Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja naweza nikasema kwamba hii wiki imekuwa ni wiki moja yenye baraka kubwa zaidi. Pia vile vile kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo kila mmoja hakutarajia kuona kinakwenda hivyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wakiamini kabisa kwamba vitu vingine haviwezekani kabisa katika masuala mazima ya game ya industry ya muziki, lakini imekuja kuwa tofauti kabisa na vile ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Na kukumbusha tu kwamba moja ya watu ambao alikuja kutoa sapoti kubwa kabisa katika muziki wa Diamond Platnumz pale ambapo alitoa sapoti yake kwa kuipromote ngoma yake yeye pamoja na Fally Ipupa alikuwa ni bidada Zari the Boss Lady, kitu hicho ambacho hatukuwahi kukiona kabisa tokea wawili hao walivyoweza kutengana. Kwa hivyo kila mtu aliweza kushangazwa na kile ambacho alikifanya bidada Zari the Boss Lady ambaye pia ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Simba, ambao walifanikiwa kupata watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo hicho kitu kilikuwa ni kitu kimoja kikubwa zaidi kuweza kutokea ndani ya wiki hii. Lakini swala jingine ni lile ambalo Harmonize ameweza kushusha albamu yake. Naweza ukawa unajiuliza kwamba inakuwaje swala la Zari na Diamond yanaingilia Harmonize, na kuambia kwamba kile kitu ambacho amekizungumza Zari ni kuhusiana na swala ambalo amelifanya Diamond Platnumz kwenye swala zima la muziki wa Harmonize au kwenye albamu ambayo ameachia hivi karibuni jana, albamu inayokwenda kwa jina la Afro East. Na mimi naweza nikasema Zari amefunguka mengi zaidi, lakini Harmonize jana ameachia Afro East ambayo inafanya poa kabisa. Lakini support kubwa ambayo watu hawakuitarajia ni ile ambayo ametoa nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz Simba, a boy from Tandale, yeye baada ya kuposti na kutoa promotion kubwa kabisa, na mimi naweza nikasema moja ya watu wenye wafuasi wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz ni namba moja, kwa sababu ndiye msanii mkubwa na ndiye msanii ambaye anakuwa na mashabiki wengi zaidi na wengi wao wakiwa wakitumia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo pale ambapo anakuwa na posti kitu, amini kabisa kwamba unakuwa umepata msaada mkubwa zaidi, kwa sababu itawafikia watu wengi. Lakini bidada Zari the Boss Lady baada ya kuona Diamond Platnumz ameamua kutoa support yake kama hiyo, ndipo ambapo ameamua kufunguka mengi zaidi kuhusiana na nguli huyu ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, kwamba kwa sasa amesema kwamba Diamond Platnumz kwa kiukweli inakoelekea inaonekana kabisa ni msanii ambaye amekuwa kifikra na pia vile vile kimitazamo, kwa sababu ni ngumu zaidi kuona mtu kama Diamond Platnumz wa vile ambavyo watu wengi walikuwa wakimchukulia kwamba kamwe hatakuja kutoa support yoyote kwa mtu wake ambaye alikuwa kijana wake Diamond, Harmonize, ambapo tunatambua kabisa kwamba Harmonize aliamua kujiondoa katika record label WCB ambayo ipo chini ya rais wao Diamond Platnumz. Mimi naweza nikasema watu walikuwa wakiyazungumza maneno mengi zaidi na wengi wakitoa shutuma hizo kwa Diamond Platnumz kwamba ameugandamiza muziki wa Harmonize pale ambapo alisema kwamba alipe fidia kutokana na kuvunja mkataba, kwa sababu masuala mazima ya mikataba lazima yafuatwe, na ile pale ni taasisi, WCB ni taasisi, kwa hivyo lazima iheshimike. Kwa hivyo watu walikuwa wakihisi kwamba kuna ugomvi baina ya wawili hao, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini amekuja kuzizima maneno ya watu. Watu wengi wamekaa kimya na wengi wakiwa wameshikwa na aibu kali baada ya Diamond Platnumz kuamua kuposti ile kazi au listi ya nyimbo za Harmonize kwenye albamu yake, na hivyo watu wengi wamekuja kushangaa ni nini kimetokea au Diamond Platnumz kaamua nini. Lakini mimi naweza nikasema pia naungana na bidada Zari the Boss Lady, pia vile vile mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kwamba kiukweli kitu alichokifanya Diamond ameonyesha ukakamavu na ukomavu kwenye mziki, na hivyo anapaswa kupewa staili zake au heshima yake kama ambavyo wamekuwa wakipewa wasanii wengine. Kwa hivyo Diamond Platnumz kiukweli ameonyesha kitu cha utu uzima zaidi na anapaswa pongezi, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwa watu kuamini. Na nukuu, kuna baadhi ya shabiki mmoja ambaye amekwenda kucomment katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuposti ile posti na kusema kwamba kiukweli nilikuwa nikikutukana sana na nimekutukana sana baada ya Harmonize kuachia albamu yake, na nilikuwa siamini kama kitu kama hiki kinaweza kikatokea. Yale yote ambayo alikuwa ameyazungumza yule shabiki na kuyageuza kumrudia mwenyewe, kwa sababu anasema Diamond Platnumz amefanya kitu kikubwa zaidi na kitu ambacho kinapaswa kupewa pongezi. Wasanii wengi wanashindwa kujifunza vitu kama vile ambavyo nguri huyo wa Bongo Flava amefanya leo hii. Kiukweli mziki wa Diamond umekuwa sana, na Diamond ndiye msanii ambaye amekuwa akifanya poa kabisa hata katika baadhi ya shows ambazo amekuwa akizifanya nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba kwa sasa international tour zake zimesimama baada ya kutokana na ule ugonjwa ambao umekuwa Ni tishio kwa sasa ugonjwa wa corona. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuendelea zaidi, kwa sababu mchango wake unatambulika siku hadi siku. Kwa hivyo bidada Zari the Boss Lady akaona si kesi, ni vyema atoe maxi kwa mzazi mwenza Diamond Platnumz, Baba Tifa, Baba Nila. Ni kwamba amekuwa kimuziki na anapaswa pongezi, kama vile ambavyo watu walikuwa hawatarajii kitu hicho kutokea, basi yeye amekifanya na kuwa kitu poa kabisa. Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye kila mmoja kwa sasa anaamini kwamba yupo juu na anaipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania, na yeye hatuangushi wa Tanzania. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, tutakomentisha kinoma noma. Lakini kwa wewe bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.